Takwimu za umiliki wa mpira ni kama ambavyo unaona, asilimia 34 kwa upande wa Tanzania Prisons, wakati 66 zikienda kwa upande wa Simba Sports Club. Tuanze na James Samuel. Ngoma imedumu kwa misimu takriban mitatu. Simba Sports Club, uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine umekuwa mgumu sana kwa upande wao. Hatimaye leo mara ya mwisho walienda wakapasuka goli moja. Leo wameenda wameweza kulipa kisasi, lakini pia kupata hizo alama tatu. Leo wamewini wapi? Maana misimu mitatu imekuwa ni kama ilivyokuwa kwa Yanga wakiwa na Coastal Union pale Mkwakwani tangu msimu 2016, 2020, 21, 22 ndio imekuja kupangua hiyo kitu. Wao wamefaulu wapi leo?
Yes, kwanza wapo wao kwenye njia ya ushindi. Ukitazama hata kabla ya mchezo tulizungumza hapa, wao ndio wamekuwa na consistency ya kupata matokeo in and out. Lakini vile vile unawatazama Tanzania Prisons ambao nao walikuwa wana struggle kutaka kukaa kwenye ile njia ambayo labda mwalimu anaihitaji. Angalia kipindi kifupi, maingizo mapya mengi kwenye kikosi, walijitahidi kuja, lakini unaona namna ambavyo mwalimu aliamua kucheza. Alikuwa ni mtu wa kureact kwenye action za Simba mara nyingi, kuangalia wapo atatuelea, na muda kadri ulivyokuwa unazidi kwenda, alikuwa anahisi kwamba hata moja ingekuwa na msaada zaidi kwake, na ndio maana unaona namba kubwa ya watu huku kwenye counter attack ambazo walikuwa wanazifanya. Kulikuwa kuna kosa ule hali ya utulivu au na kosa msaada wa namba kwa wakati mwingine kuweza kuconvert zile chance kuwa magoli. Kulikuwa na weakness kwa upande wa Simba baada ya kuwa na tamanio kubwa la kuhitaji point tatu. Kama angekuwa na uthubutu, na ukimuuliza nadhani yeye angeulizwa angeweza kukwambia kwamba quality na wakati ule ilibidi tu niwe hivyo. Kama angekuwa na uthubutu angewalazimisha kufanya makosa, angeweza kuondoka na bao, no matter kama angeweza kushinda au vipi, kwa sababu tazama, Kennedy aliingia kwenye kikosi, ana muda mrefu.
Hajacheza pia.
Joshua Onyango kama ulivyomsikia hapo, yani afadhali Kennedy alikuwa na train na timu, Joshua hakuwepo kabisa.
Kiombo pia game time pia haikuwa kubwa sana Kiombo
Yes, hao wawili ndio baadaye walikuja kutengeneza ukuta pale katikati, na ndio maana unaona makosa mengi yalikuwepo hususan kwenye masuala ya mawasiliano.
ya ulinzi.
Kwa hiyo hicho ni moja kati ya kitu ambacho kama angeweza kukitumia ingekuwa hivyo, lakini positive zaidi kwa Simba ni kucheza kuwa direct, na baadaye baada ya kuingia Okra, unaona ndiye yeye ambaye alimlazimisha yule bwana mdogo kufanya madhambi kule upande wa juu. Kuna kitu wakati tuko pale off camera nikawa nasema yule dogo anamrudisha nyuma mwamuzi kwamba ndio nimecheza foul, lakini sio huku, ni huku. Lakini kwa pale advantage ilikuwa ni kule ambapo mpira ulikuwa unapelekwa, kwa sababu kwa mtu ambaye anapiga foul kutokea kule, ukimrudisha nyuma unampa faida ya kuona kwa eneo kubwa, ila ukimpeleka mbele inamuia vigumu, anatakiwa kuja left footer au curve mpira uzunguke hivi, lakini yeye alivyokuwa anamwambia rudi nyuma.
Ni hapa ya kuona zaidi kuliona goli. Amerudi huko. Yeye alijua ndo anaokoa.
Sasa mimi ndio nilikuwa najiuliza, inawezekana kuna vitu vingi watu hawafundishi.
Na nikaona ukasema pale kwamba
Ndio hiki ambacho nasema kwamba hata kwenye marking kuangalia bana, nimemsoma strike wangu ni ana ubora kiasi fulani, kwa hiyo ninavyo mark ni mzibe kwenye uso wa goli, ni mforce acheze kwenye mguu ambao sio strong kwa upande wake, kwa hiyo haitakuwa na madhara. Na hii ni moja kati ya tactics za kufanyaje, za kukaba, za kudefend. Kwa hiyo yule bwana mdogo kuna vitu analaki, ni mtu mdogo, na hivyo akaamua hivyo. Mwisho siku unaona ni winning ugly, haikuwa kuvutia sana, lakini kikubwa ambacho mtu anakitazamia ni alama tatu. Ukienda kumfuata Mgunda atakwambia hivyo, ukimfuata Sele atakwambia hivyo, kwamba kikubwa ni kupata alama tatu, hususan sehemu ambayo mara nyingi nikiingia naonekana kuwa kama second team, licha ya kwamba naweza nikapossess au nikawa nimefanya vizuri kwenye michezo mingine, lakini nikiingia hapa mara nyingi hawa wamekuwa ni wagumu kwa upande wangu.
Alama tatu muhimu. Tumeshinda. Pamekuwa pagumu kwenye takwimu na nini, mambo yamekuwa magumu. Shukrani sana James Samuel. Kuna matukio matatu kama si manne makubwa sana. Tuanze na kulitazama tukio la penalty, Rashid, tukio la foul ambayo mwamuzi ameina. Nilikuwa na mjadala mkubwa sana tumekaa hapo na nyinyi, wengine wanasema penalty, wengine wanasema foul, wengine wanasema nini. Pengine tulirejee zaidi, tulitazame kwa marejeo upya, alafu nitaanza na Rashid Seif, utaniambia kwa upande wako wewe unadhani ilistahili kuwa penalty kama ambavyo pengine wengi walikuwa wanajadili, ama mwamuzi ama maamuzi ya mwamuzi yalikuwa sahihi kwa maana alivyosema kwamba ilikuwa ni foul, lakini kuelekea kwa upande wa Simba Sports Club? Litazame tukio afu tuambie.
Wewe mimi sitaki wala nafikiri hakuna haja ya kuwa na maneno mengi. Hii ilistahili kuwa penalty kwa sababu Abel target yake hata ukitazama malengo ilikuwa ni kwenda kukamata mpira, lakini ulikuwa ni mpira wa 50 kwa 50.
Kwa nini? Akachelewa.
Nani amefika mwanzo kwenye tukio la mpira?
Aliyefika mwanzo ni MOSES PHIRI kwenye hilo eneo. Yes, deflection hiyo ambayo alikuwa amefanya block Jumanne Elfadhili. Abel ana target mpira, lakini Moses anafika wa kwanza, Abel anaishia kwenye miguu ya MOSES PHIRI na anamwangusha. Kwa hiyo kwangu hii ilipaswa kuwa penalty. Pengine position ya mwamuzi, contact ilikuwepo.
Contact ilikuwepo ya Mili
Contact ilikuwepo.
Na contact ni ya mikono ya Abel kwenye mguu wa Moses
Ya mikono ya Abel kwenye miguu ya nani, sio kwamba MOSES PHIRI kamkanyaga.
kwenye mguu wa Moses Phiri. Kwa James nao umekazia hapo kwamba ilikuwa penalty.
Yes, timing ya goalkeeper ilikuwa nzuri na namna ambavyo alienda dhahiri shairi. Positioning ya mwamuzi tu ndio iliweza kumuokoa na akapata hiyo advantage, lakini tayari alikuwa amecommit mistake kwa kwenda vile kujiuza, kwa sababu hata ukiutazama huu mpira ulikuwa uendi eneo la hatari. Alikuwa na uwezo wa kufika akatuna, afu akaangalia zaidi kwenye ile engo, lakini alivyoamua kujiuza hivi kwa mchezaji ambaye ni nani, na pili kwa experience yake anakulazimisha tu, ndio hicho ambacho kilitokea kwamba yeye alikuwa haufikii mpira, lakini movement yake imemlazimisha mlinda mlango kufanyaje, kufanya makosa kwa wakati ule. Yaani ni
Kwa engo aliyokuwepo mwamuzi ilikuwa rahisi kuliona tukio.
alikuwa
Alikuwa nyuma sana.
Alikuwa nyuma na alikuwa nyuma ya pili.
Yes.
nyuma ya pili na kuna baadhi ya wachezaji
Baadhi ya
Walikuwa
kwa
wachezaji nje ya box.
wamejaa
moja kwa moja yeye alivyomuona labda golikipa akaamini kwamba mguu wa pili umepita juu ya mkono wake, lakini ilikuwa ni tofauti.
ya mkono.
Mguu wa pili ulikuwa chini ya glove ya golikipa Hussein Abel. Kwa pale mi kwangu was a clear penalty.
Mwamuzi huyo hapo, umeona mbele yake kuna wachezaji 1, 2, 3, 4,
Yes.
Yes, alikuwa mbali
5.
Mbali.
kiasi na idadi ya wachezaji ikawa hivyo, lakini ilikuwa ni penalty halali ambayo Simba walistahili kupewa na haikutokea kama wamepewa.
Ukitazama safu ya ulinzi ya Tanzania Prisons ina watu wenye vimo, lakini pia hata kwenye safu yake ya ushambuliaji wa kina Mangolo, wakina wote walikuwa wamerudi huku nyuma. Walikwama wapi kwenye kuzuia ili shambulizi? Pengine tuanze na JAMES SAMWEL mwenyewe, Rashid atamaliza.
Ukitazama kwenye set piece hii haikuwa bahati mbaya kwa Shomari kuhamisha mpira ambao ulienda kufika
Kibu.
alipokuwa Kibu. Tazama. Ulipoanguka kwa Kibu, namna ambavyo yeye alikuja kuuangusha, aliuangusha kama sandakalawe na walinzi wengi walikuwa wameingia, na hapo ndo napokuambia kwamba haikuwa bahati mbaya. Umeama, walinzi wameufuata mpira, wengi wamekimbilia kwenye goal line, alafu then Mkude alikuwepo pale na Josh alikuwepo nyuma yake.
Huo.
Kwa hiyo ulivyoangushwa kama mpira wa pili, walijikuta wako peke yao na wale wakawa surprise kwamba mtu kareceive. Angalia hapo. Yaani wote waliokuwa wamemmark Mkude, wote walikuwa wamemmark Josh,
Na marking yote ilivurugika.
ilivurugika baada ya mpira kupigwa. Tazama.
Hapo.
Yep, mpira ulivyopigwa hapa.
Hapo imepiga, hapo mpira unapigwa.
Hapa sasa wakafanya movement walinzi wengi wa Tanzania Prison kuenda kwenye eneo la goal.
Eneo hili.
Tazama, so unaona hapa.
Tazama hapo wote wanafuata mpira, si ndio?
Wote wanakimbia kuingia ndani.
Wachezaji watatu wa Simba Sports wako free.
Alafu wachezaji wa Simba wanawaacha hapo, mmoja wapo ni Josh na mfungaji wa goli.
Hapo wako watatu wa Simba wote. Marking, ukijaribu kuangalia walinzi wawili wamekaa bila mtu, maana kwa kuna option tatu. Hata kama asingefunga Mkude angeiweka kwa kuna mtu nyuma yake hapo kama umeona.
Na ndio hicho kwamba wote walikimbilia ndani, alafu then wao wanakuja. Kwa hiyo haikuwa bahati mbaya. Inawezekana ni kitu ambacho wao wana train. Tukipiga mipira mirefu kutafuta mtu wa mwisho kwenye nguzo ya pili, akiudondosha ndani, nani anakutana nao? So hawa walienda kumark wakidhani kwamba inapigwa kama cross tukashindanie. Kumbe mpira umevushwa kwenye upande wa pili.
Tukadumbukie.
Kwa hiyo kwenda kule unakuja kuanguka ndani, unamkuta mtu ana receive kwenye paja ndani ya sita mpaka anachapa. Tayari mtu anapokuja baadaye inakuwa ameshachelewa kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo unamsifu Kibu kwa timing ile, inawezekana ikawa 50 kwa 50, mwingine akaona kama mpira unaenda kutoka hivi akauacha, lakini alikimbia mpaka mwisho. Tazama.
Na amehakikisha.
Unaona?
Hivi walikuwa nje au
Huo mpira huo nao huo. Mambo ya Lomalisa hayo.
Mbona cheka? Mbona cheka James? Ilikuwa nje ndani hiyo.
Hiyo boli hiyo nayo hiyo.
Kuna ukakasi, yani
Rashid.
Hiyo bado ina
tunataka mpira unaposimama
Hebu mtoze airudie.
yaani mpira wakati umepigwa juu
tusimame, usimamishwe wakati upo kwenye kichwa
cha Kibu.
Kwenye kichwa cha Kibu.
cha Kibu.
Yes.
Haya.
Yes, yani wakati mpira kwenye wide, kwenye wide.
Kama irudie. Hiyo
Kwenye wide angle
Yes, kwenye wide.
kwenye wide.
Hapana, bado mpira bado upo juu.
Bado kidogo.
Bado upo juu.
Yes, bado mpira bado upo juu.
Hiyo.
Yes, haya hapo ushatoka.
Hapo ushatoka.
Uko shatoka.
Yaani Kibu katoka mpira.
Umetoka.
Lakini tu mimi ninaweza nikasema benefit of doubt, mpira ameupiga ukiwa bado hujatoka kwenye ile line.
Kibu katoka, mpira umetoka, wametoka wote wawili. Okay, bado hajatoka. Yeye alikuwa nje.
Yeye amesha, yani ameupiga ndio kwa sababu anaupiga ule mpira huku kuna mtu amekuja kucheza na shoulder yake.
Kwa na move. Rashid.
Kwa moja kwa moja anampeleka nje.
Ngoma ilikuwa imetoka.
Yes.
Habari.
Hebu turudie tena, turudie
Yani turudie.
Hebu mtozi rudie.
tena.
Mimi nataka wakati ambapo mpira
Hapa ndio
Mpira upo kichwani.
upo kwenye kichwa cha, yes, hapo.
Rudia tena. Ah, mpira wenyewe ulikuwa speed sana. Hebu rudia tena.
Hapo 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 ndio kwenye kichwa cha Kibu hapo.
Kwani hapo mpira umefika kwenye kichwa?
Hapo ndo kwenye kichwa cha Kibu.
Yes,
Yes.
Sasa
hapo hapo ndio kwenye kichwa cha
Hebu
kama ni hapo.
Kibu.
rudia hapo.
Hapo.
Yes, hapo.
Yes.
Ah, mpira
Hapo Kibu alikuwa nje. Ukiangalia Kibu, miguu ya Kibu na miguu ya mlinzi kama ipo nje.
Even hata mchezaji wa Tanzania Prison alikuwa nje.
Ila yeye amepinda.
Hata mchezaji
Mpira ulikuwa nje ndani.
Kama mpira umechezwa hapo, hapo ndo unapigwa. Hapo ni nje.
ni nje. Hata
Kwa hapo ni nje.
Hapo ni nje.
mchezaji wa Tanzania Prison amevuka line.
Yeye naye pia amevuka line.
Yaani hapo sio Kibu tu.
Hata mchezaji wa Tanzania Prison alikuwa amevuka line.
Line.
Yes, hapo umeona? Hapo hapo.
Hapo. Hapo wakati wanagombea mpira.
Hapo ndo mpira unatoka kwenye kichwa cha Kibu.
Mpira ndio unatoka kwenye kichwa, ashaupiga kabla ya hapo, kabla au baada ya kupiga.
Hiyo ndiyo pasi ya kwanza kutoka kwa Kibu kwenda kwa Mkude.
Hem, subiri kwanza.
Umeona? Hapo pa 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 hapo hapo.
Subiri kwanza Rashid.
Umeona?
Subiri kwanza Rashid. Kuna kitu hapa.
Yes.
Mpira huo kuna wakati ambao tunautazama baada ya kupigwa na kabla ya kupigwa. Hebu mtoze alirudie. Upigwe mpira tuuone, alafu ugandishwe.
Yani wakati mpira unatoka kwa Shomari Kapombe hakuna shaka yoyote.
Hapo.
Wakati sasa unatoka kwenye kichwa cha Kibu, pale ndipo ambapo tunahukumu.
Hapo.
Yes. Hapa ndipo ambapo
Wide angle.
Hapo.
tunahukumu kwamba Kibu alipiga agandishe kwenye,
Hasa agandishe hapo kwenye tukio la mwisho hapa.
Hem, subiri kwanza.
umeona?
Hapo.
Umeona hapo, ehe, hapo.
Hapo ndo mpira unafika.
Yes.
Hapa mpira ndio unafika
Kibu yuko nje.
Yes, kwenye kichwa cha Kibu mpira ulikuwa umetoka nje.
kichwani kwa Kibu. No doubt mpira ulikuwa umetoka nje.
Mpira umetoka nje.
Yes.